ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أحبة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah kwa fadhila zake kutuwezesha kuhudhuria katika majlisi hii, na hii si kwa uwezo wetu isipokuwa ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama katibu wa Maida alivyotangulia kusema, mada yangu ya leo itazungumzia tofauti iliyoko kati ya Ahlus-Sunna wal Jamaa na Rawafid. Tofauti yetu sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa na hawa mabwana, tofauti ziko nyingi sana, tofauti zipo nyingi sana, lakini kwa muda huu mchache nikawa nimeandaa nukta sita, nukta sita ambazo nadhani katika muda wangu utakuwa umetosheleza. Bila kupoteza muda, nukta ya kwanza nitazungumzia nyakati za swala, na nukta ya pili nitazungumzia masala ya udhu, na nukta ya tatu nitazungumzia masala ya ndoa katika kipengele cha masharti ya ndoa, ushahidi. Vile vile katika nukta ya nne nitazungumzia masala ya kuoa binti na shangazi yake, au binti na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Vile vile nukta ya tano nitazungumzia ndoa ya mutaa, na nukta ya sita nitazungumzia kutumia rafrodi, kwa maana ya kwamba itianul mar'a fi dubriha. Kuna istilaha ya sasa hivi wanasema ni rafrodi, ala kulli hal, au kinyume na maumbile. Kwa hiyo hizi nukta sita katika muda huu mchache, inshallah nitapita haraka haraka. Kila nukta naweza nikatumia dakika 6.5 kwa ajili ya muda niliopewa dakika 40. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu huwa swala zinatakiwa ziswaliwe kwa nyakati maalum, na nyakati maalumu sio Mtume alipanga mwenyewe, isipokuwa nyakati hizi Allah subhanahu wa ta'ala alizipanga. Kama mnakumbuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa swala tano mbinguni. Aliposhuka ardhini, Jibril alayhi salam akaja kumfundisha nyakati za swala. Lakini hawa mabwana nao pia wana nyakati zao za swala, lakini wanastadili na aya ambayo iko katika suratu Al-Isra. Wao wana nyakati tatu. Nyakati tatu hizi wanazitoa katika aya katika suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqimis salata.
liduluki shams ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwazi ametaja nyakati tatu. Aqimis salata liduluki shams, huu ni wakati mmoja. Sasa duluki shams ni kule kupinda au kupinduka kwa jua. Hawa mabwana wakasema kwamba maadamu Mwenyezi Mungu amesema simamisha swala kwa kupinduka kwa jua, basi anakusudia hapa ni adhuhuri na alasr. Kwa hiyo sisi tutaswali swala zote hizi mbili kwa kuzikusanya katika wakati mmoja, wakati ambao utakuwa umezungumzwa na aya. Tusimamishe swala pindi jua linapokuwa limeanza kupinda. Baada ya hapo, ila ghasaqil laili, tunatakiwa tuswali tena giza linapoingia, na giza linapoingia ni magharibi naisha. Kwa hiyo lazima zote tuzichanganye pamoja. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia wa Qur'an al-Fajr, kisha mswali zile rakaa mbili za alfajiri. Inna Qur'an al-Fajr kana mashhuda, hakika rakaa mbili za salatu al-fajri huwa zinashuhudiwa na malaika. Wao wakasema swala hizi au nyakati hizi tatu ndiyo nyakati ambazo zimefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana mnatuona kwamba sisi huwa tunaswali swala kwa kuzikusanya, adhuhuri na alasr sehemu moja, maghrib na isha sehemu moja, vile vile tunamalizia na alfajiri. Ndugu zangu katika imani, sisi tunavyofahamu au Ahlus-Sunna wal Jamaa jinsi wanavyo kwenda katika kufahamu nusus, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam atutafsirie aya au maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watafsiri aya pamoja na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, ni kweli utaratibu huu ndio aliofundisha Jibril alayhi salam au utaratibu huu umezusha, wao ndio wameuzusha? Tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, alafu ukompe ulinganishe na maneno yao na msimamo wao wa kutafsiri aya kijuujuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas anasema, amani Jibril alayhi salam, Jibril juu yake amani, siku moja alikuwa imamu wangu, na hii siku ni baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mbinguni, ameshapewa swala tano, nitaziswali vipi? Sasa anasema siku moja Jibril alikuja akashuka, akawa ndio imamu wangu, akanifundisha namna ya kuswali. Adhuhuri nitaiswali wakati gani, laasri nitaiswali wakati gani, na magharibi nitaswali wakati gani, na isha nitaswali wakati gani. Anasema Mtume tena alikuwa imamu wangu inda albait, katika Alkaaba, marratain, alifanya zoezi la kunifundisha kuswali na nyakati za swala mara mbili. Mtume anasema fasalla bi adh-dhuhra hina zalat ash-shams, aliniswalisha swala ya dhuhuri pindi jua lilipoanza kupinda. Wa salla bi al-asr hina kana dhillu mithlu au mithla, na akaniswalisha swala ya al-asr pindi kivuli cha mtu kikawa mfano wake, kwa maana kwamba ukisimama kivuli chako kinakuwa mfano wa umbo lako au kimo chako. Aliniswalisha al-asr katika mazingira hayo. Mtume akaendelea akasema, wasalla biya al-maghrib, na akaniswalisha swala ya magharibi hina aftara as-saim, katika ule muda ambao mfungaji anafungua.
Wa salla biya al-isha, na akaniswalisha swala ya Isha, hina ghaba shafaq, wakati mawingu mekundu yamepotea. Rawahu al-Imamu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii iko wazi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafafanua nyakati tano za swala tano. Adhuhuri iswaliwe wakati gani, na alasiri iswaliwe wakati gani, maghribi iswaliwe wakati gani, na isha iswaliwe wakati gani. Hapa inaonesha kwamba jamaa zetu hawa wametafsiri aya wao kwa vichwa vyao, na lau kama aya ingekuwa ina maana ya kwamba nyakati za swala ni tatu, Jibrili asingemfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam nyakati za swala tano. Kwa mantiki hii hapo ndugu zetu hawa wako nje ya Qur'ani na Sunna, kwa sababu ya kule kwenda tofauti na Qur'ani na Sunna, na wamefasiri Qur'ani kwa rai yao, hawakutaka kutumia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tofauti ya kwanza katika tofauti zetu sisi na wao. Tofauti ya pili ni swala la kutawadha, alwudu. Tunafahamu ya kwamba miongoni mwa masharti ya kuswihi swala ni lazima mtu uwe na tohara, utawadhe. Sasa katika zoezi hili vile vile hawa mabwana tumetofautiana nao katika pointi moja ya kuosha miguu, na wao kama kawaida yao huwa wanatafsiri aya kwa jinsi wanavyoona ilivyokuja. Hawataki kuchungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, ametafsiri vipi? Qur'ani inatuambia ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, pindi mnapotaka kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Mnapotaka kuswali, anaanza Mwenyezi Mungu na viungo vya fardhi, furudhul wudu, osheni nyuso zenu. Wa aidiakum ila almarafiq, na muoshe mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili hizi. Kisha wamsahu biruusikum, mpake maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Hapo ndipo palipowachanganya jamaa zetu hawa. Allah aliposema wamsahu biruusikum, mpake maji vichwa vyenu, wa arjulakum, na miguu yenu. Wakasema kupaka ni kichwa pamoja na miguu, kwa sababu maatufu imekuja hapo, pakeni kichwa kisha mpake na miguu. Lakini tafsiri hiyo sio sahihi. Hiyo tafsiri sio sahihi kwa sababu haina maegemeo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba. Na lau kama ingekuwa ni kupaka miguu, Qur'ani isingekuja hivyo. Allah angesema wamsahu biruusikum wa arjulikum. Kwa nini akasema wa arjulakum? Na biruusi ni majururu, wamsahu biruusi kum, kabla ya kum kuna sin kasra si, lakini katika mguu wakasema wa arjula kum kwenye lam fatha la. Kwa nini kama inaatufia hapo au inabeba hukumu ya hapo nyuma yake ingekuwa wa arjuli, kama huku biruusi kum na huku ingekuwa wa arjuli kum, zote ziwe na kasra. Kwa nini huku ya kuosha ya miguu imekuwa na fatha alafu ya kupaka imekuwa na kasra? Sababu ni kama wa arjula inaatufia kule faghsilu wujuhakum, wujuha ha ina fatha, wa aidia ya ina fatha. Kwa hiyo wa arjula vile vile miguu imewekewa fatha kwenye lam kwa sababu imeatufia viungo vya kuosha. Hii kinaha tu inatosha, lakini na wao kwa sababu wanatetea msimamo wao, ikabidi nao watembee katika lugha, Wakasema hapa hiyo fatha iliyowekwa wanaita wenyewe fatha lafdhan wal kasri mahalla. Wenyewe wanasema kitaalamu hii ni fatha lafdhan, ni fatha iliyowekwa kwa matamshi tu, lakini wal kasra mahalla, lakini kasra ndo mahali pake hasa. Sasa tunasema au tunauliza swala la nahau, swala la lugha, nyie mnafahamu lugha zaidi kuliko Mtume? Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaisimulia sahaba ambaye ni Uthman bin Affan, kwa riwaya iliyopokewa na Himran, annahu raa Uthman daa biwudu'in. Siku moja huyu Himran alimuona Uthman bin Affan ameitisha chombo cha kutawadhia. Alivyoitisha chombo cha kutawadhia, ikafikia katika hadithi hiyo, thumma masaha ra'sahu, kisha akatawaza viungo vyote, kisha akapaka kichwa chake maji, thumma ghasala kilta rijlaihi, kisha akaosha miguu yake yote miwili kwa maji, thalathan, tena mara tatu. Baada ya kufanya hivyo Uthman bin Affan, thumma qal, kisha akasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yatawadda, akitawadha, nahwa wudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu. Anawathibitishia masahaba kwamba hivi nilivyotawadha ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha hivi. Waqal, kisha nilivyomuona Mtume akitawadha hivi, Mtume akazungumza maneno yafuatayo akasema, man tawadda nahwa wudhui hadha, yoyote atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu niliotawadha leo, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, la yahduthu fihima nafsa, kisha asizungumze mambo ya kipuuzi, asifikirie mambo ya kiulimwengu wakati anaswali, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Hadithi hii amepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Hapa utaona ya kwamba masahaba ndio wanaotafsiri aya, ndio wanatafsiri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan katawadha, kisha akathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayozungumzia namna ya kutawadha, na miongoni mwa viungo vya kuoshwa ni miguu. Sasa leo uje kwamba useme wewe umeielewa aya kwa rai yako, itabidi ulete maegemezo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa maswahaba. Lakini kutumia lugha ambayo wewe Mfursi hujaisoma lugha ya Kiarabu, sio Mwarabu, bora hata angefasiri sahaba. Lakini wewe Mfursi ukasema kwamba hapa ni kupaka sio kuosha, hiyo tafsiri umeipata wapi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika pointi au nukta ya pili ambayo tunatofautiana na hao mabwana ni wao wanapaka miguu maji katika kutawadha na sisi tunaosha. Na hii ni dalili ya kwamba hata akikuswalisha haitakiwi kumfuata kwa sababu anakuwa hana udhu, kwa sababu amepaka. Angalia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaona watu wakitawadha wakiosha kabisa miguu, lakini kuna visehemu vikao vimebakia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wailun lilaqabi minan nar, adhabu kali itawathibitikia watu ambao wanaotawadha vibaya vibaya wakaacha sehemu za visigino vyao havijaingia maji. Na hii hadithi ni maarufu, hadithi ambayo ni sahihi, maulama wengi wameisahihisha, haina shaka kabisa. Adhabu kali itawathibitikia wale ambao wanaotawadha lakini wanaacha sehemu zao zile za uzu hazifiki maji. Sasa leo uje kutuambia kwamba wewe unaweka tu maji kwenye mikono namna hii, unafuta huku juu kama vile unafuta hofu, alafu useme aya ndio imesema namna hiyo.
Ina maana wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani anayefahamu namna kutafsiri aya zaidi ya mwenzake? Sisi tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfasiri mkuu wa Qur'an, na vile vile wanafunzi wake ambao ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Nukta ya tatu tunayotofautiana hao mabwana ni an-nikah biduni shuhud. Sisi sote tunafahamu ndoa haisihi pasina kukamilika nguzo zake, na miongoni mwa nguzo za kusihi ndoa ni kupatikane mashahidi. Lakini hao mabwana wao katika sala la ndoa ushahidi sio lazima, ushahidi sio lazima. Naweza tu mkaafikiana fikiana huko kati ya bwana harusi na bibi harusi na baba wa mtoto, ikatosha, ndoa ikawa imesihi. Lakini ni kweli au si kweli? Hebu lakini ngoja tuone dalili zao. Kuna hadithi yao iliyopokewa na Ibn Bakir an Zurara qal, anasema saaltu Aba Abdullah alayhi salam, ni katika maimamu wao, anasema nilimuuliza huyo Abu Abdullah juu yake amani, wao wanawapaga hizo sifa au dua ambazo huwa tunawapa mitume, wao huwa wanawapa vile vile maimamu. Kwa hiyo utakuta maimamu wao ni alayhi salam, sio radhiallahu anhu, ni alayhi salam. Ala kulli hal, aliulizwa huyo Abu Abdullah kama ni kweli, an rajulin tazawaja bighairi shuhud, kuhusu mtu aliyeoa pasina kuwa na mashahidi, vipi hukumu ya ndoa yake? Je, ni sahihi au sio sahihi? Qala la bas, akasema hakuna shida, ukioa pasina ushahidi hakuna shida, ndoa inasihi. Akasema la ba'sa bitazwij albatta bighairi shuhudi, hakuna shida kabisa kuoa kwa hali yoyote pasina kuwa na mashahidi. Fima bainahu wa baina Allah azza wa jalla, hakuna haja ya ushahidi katika mazingira ambayo yatakuwa au katika ibada ambayo ni kati yako wewe na kati ya Mwenyezi Mungu. Ushahidi wa nini tena? Wakafa billahi shahida, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi. Wewe unahitaji mashahidi wa nini tena? Wa innama ju'ila ash-shuhud fi tazwid al-batta min ajli al-walad, lakini tambueni ya kwamba huu ushahidi katika ndoa umejaliwa rasmi kwa mtu anayeoa kwa ajili ya kutaka mtoto. Lakini kama hakuna mtoto hakuna shida. Akaendelea akasema walaula dhalika lam yakun bas, kama si mtoto mambo yako sawa tu, hakuna shida. Maana wewe kama ukiamua kuoa binti na ukawa nia yako sisi hatuhitaji mtoto, hahitaji ushahidi. Lakini ushahidi ni kwa wale ambao wanahitajia watoto. Angalia lugha kwanza, au hukumu ambayo imekaa ndivyo sivyo. Yaani kama mimi nahitajia mtoto ndio nilete mashahidi katika ndoa yangu, lakini kama sihitaji ni starehe tu kwamba haina haja ya ushahidi. Ndugu zangu katika imani, hii sio manhaji sahihi. Manhaji sahihi iliyoko ni kwamba ushahidi au mashahidi ni sharti au ni nguzo katika nguzo za kusihi ndoa, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikah, ndoa haipo illa biwali, isipokuwa apatikane wali wa shahidai adlin, na kwa uchache wapatikane mashahidi wawili waadilifu. Na zimekuja athari nyingi, dalili hii ni moja tu nimetoa. Ama kuleta aya wakafa billahi shahida, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Basi ya nini hata katika zina tunaambiwa lazima mashahidi wawepo wanne?
Wakafa billahi shahida, inatosha Mwenyezi Mungu basi kuwa shahidi katika nyanja nyingi, katika mikataba mingi ingitosha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ndio shahidi. Kwa hiyo aya hiyo imewekwa mahali sipo pake, na hii kauli alionasibishiwa huyo Aba Abdullah pia sio sahihi, kwa sababu kuna maneno mengi tu aima hawa au wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wamenasibishiwa, lakini sio sahihi, sio maneno yao kweli. Hawezi wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza maneno kama haya, yani wajukuu wapingane na babu yao ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kweli. Hii ni nukta ya tatu. Tukiingia katika nukta ya nne. Nukta ya nne ni aljamu baina almar'a wa ammatiha walmar'a wa khalatiha, kuwakusanya kati ya mtu na shangazi yake au mtu na mama yake mdogo, mama yake mkubwa katika kuwaoa. Maana yake ni kwamba mtu anamuoa mtu na shangazi yake, anamuoa mtu na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Ndoa hii ndugu zangu katika imani, kwa jamaa zetu hawa, ndoa hii ni sahihi. Shangazi mtu na shangazi yake wote wanaolewa pamoja. Sasa sijui wataitanaje, mke mwenzangu au shangazi, na kwa huku pande mwingine sijui wataitana mke mwenzangu au mama mdogo, mama mkubwa. Lakini ala kulli hal tusiingie katika kuitana. Je, sheria inatuambiaje katika uoaji wa namna hii? Kwanza tutaanza hawa Rawafidha, hawa jamaa wao wanasemaje katika swala hili? Wao wanasema la jawaz dhalik, kwamba swala hilo hamna shida, hakuna mushkili wowote. Na msimamo huu wafaqahumul khawarij, wameafikiana na msimamo huu makhawarij. Mnawafahamu makhawarij eh? Makhawarij wale ambao wao siku zote ni kupambana na dola, siku zote wao ni kupambana na watawala, lengo lao wao ni dola. Kwa istilahi fupi tu, hawa ndio makhawarij. Sasa makhawarij wao msimamo wao na wao, hilo swala ni jaizi, hakuna shida yoyote, ruksa. Hawa makhawariji pamoja na hawa rawafidh wanasema la tuzawwaj bint al-akh ala al-amma wala ibnati al-ukht ala al-khala illa biidhnihima, wasiozeshwe mtu na shangazi yake au mtu na mama yake mdogo, mama yake mkubwa, ila kwa idhini zao. Hapa wamekana kwamba kuna umakuruhu fulani kwa wao kwa kipengele cha idhini. Kama utawataka idhini shangazi, unasemaje kuwa na mwanao? Akisema shangazi ruksa, hamna shida, unawaoa wote. Mama mdogo, mama mkubwa akisema vipi bwana, vipi mtoto wako na ruksa, akisema ruksa, unawachanganya wote. Wakasema kwamba haruhusiwi kuozwa yule binti na shangazi yake kama watatoa idhini ruksa, hakuna shida, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mmehalalishiwa tofauti na hao. Wakati Mwenyezi Mungu akizungumza wale ambao ni haramu sisi kuwaoa, mmeharamishiwa kuoa mama zenu, mmeharamishiwa kuoa mabinti zenu, mama zenu wadogo, mama zenu wakubwa, mashangazi zenu. Akaenda Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu mwisho akasema mmehalalishiwa wasiokuwa hao. Sasa Mashia na hawa Khawarij wakasema maadamu Mwenyezi Mungu amesema tumehalalishiwa wasiokuwa hao waliotajwa hapo, shangazi na binti yake, mama mdogo na mwanae, hakuna ruksa, hakuna shida, hawajatajwa hapo. Sisi tunasema ya kwamba huo ni uhuni. Ni uhuni kwa sababu huwezi kuangalia aya ukatafsiri we mwenyewe kwa akili yako. Lazima uangalie aya Na aya ile umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri vipi, au ana maelekezo gani katika rai hiyo unayozungumza wewe. Uangalie na maswahaba ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in, wao wanasemaje. Samsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulizungumzia hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwanza msimamo wa al-sunna wal jamaa. Wao wanasema yuhramu dhalika mutlaqan, ni haramu kwa hali yoyote kuwaoa mtu na shangazi yake au mtu na mama yake mdogo, kwa hali yoyote ni haramu. Ahlus-Sunna wal Jamaa wanasema hivyo bi ahadithin kathira, tena kwa hadithi nyingi, sio hadithi moja au mbili au tatu, ni nyingi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi, hadithu Abi Huraira, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, hatakiwi kukusanywa katika ndoa kati ya mwanamke na shangazi yake, wala baina almar'a wa khalatiha, wala kati ya mwanamke na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea Imamu Bukhari. Hadithi haina shaka kabisa, huwezi hata kusema hadithi ni dhaifu, iko katika kitabu ambacho asah baada al-Quran. Mtume amekataza kuwakusanya mtu na shangazi yake. Mtume amekataza kuwakusanya mtu na mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Wa an Abdullah ibn al-Mughira radiyallahu anhu an Jafar ibn Abi alayhi assalam. Hii silsila imetoka kwa Ahlul Bait vile vile. Ukitaka ujue kwamba kuna baadhi ya mambo ya Kifursi na mambo ya Kiislamu, angalia silsila hii imetoka kwa Ahlul Bait vile vile mpaka ikafika kwa Ali radhiyallahu anhu. Anna Aliyan, siku moja Ali utiya birajulin, aliletewa mtu tazawaja mraa, amemwoa mwanamke ala khalatiha, juu ya mama yake mdogo. Kwa maana amemwoa mwanamke na mama yake mdogo, kamwoa binti hali ya kuwa mtu huyo amemwoa mama yake mdogo huyo binti. Alivyoletewa Ali, fajalladahu, akampiga jald, viboko, ta'ziran, akapigwa viboko tesha, kisha wafarraqa bainahuma, akawafarakisha, kwamba akaivunja ile ndoa. Sasa kama tunasema huyu ndio baba wa maaima, baba wa maimamu, angalia kaletewa mtu ambaye amefanya madudu kama haya, lakini kilicho alichokifanya ni kwamba yule mtu akapata mboko, kisha vile vile ndoa ikavunjwa. Na hii vile vile hadithi inathibitisha ya kwamba katika zama zao hili swala lilikuwa halipo. Huyu mtu alipofanya madudu haya, ndio maana akakamatwa na askari akaletwa mpaka kwa Ali bin Abi Talib, na kipigo alichokipata ni kupigwa hizo mboko jalt, na kisha ile ndoa ikavunjiliwa mbali. Hizi zote ni dalili za Al-Sunna wal Jamaa. Sasa nyie ambao mnatoa ruksa kwa mtu na shangazi yake, sijui mtu na mama yake mdogo, kwa kutumia vichwa na kutafsiri aya kwa vichwa vyenu, tahadharini, kwa sababu hiyo ni hatari. Kwa sababu hiyo ni hatari, kwa sababu kuna makatazo makali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayezungumza katika Qur'an kwa rai yake, falyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandalie makazi yake motoni. Sasa kama tumekatazwa namna hiyo kutafsiri Qur'an kwa rai zetu, basi tunatakiwa tukomeke na tutahadhari na vitu vikali au vibaya kama hivyo. Jambo la sita, nukta ya sita, nikahul mut'a, ndoa ya muta. Ndoa ya muta, ndugu zangu katika imani, Ni ndoa ambayo ittifaqan, kuafikiana kwa al-sunna wal jamaa pamoja na hawa jamaa kwamba ndoa ya muta ilikuwepo. Ndoa ya muta ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ittifaqan, haipingiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu ndoa hii katika mazingira fulani ya kivita. Masahaba walipokuwa wamekaa vitani muda mrefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akairuhusu. Lakini hawa mabwana wao wakasema kwamba ndoa ya muta ipo tu, maadam aya ipo na aya sio mansukh, haijafutwa, na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo ya kuthibitisha kwamba ndoa hii ipo, wao wanaendelea kuifanyia kazi. Qur'ani katika kipengele cha aya kinasema hivi: famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha, pindi mtakapotamata na hao wanawake basi wapeni ujira wao hali ya kuwa ni lazima. Mtakapokutana nao, mtakapowaingilia, basi wapeni ujira wao hali ya kuwa ni lazima na ni fardh. Wakategemea aya hiyo. Na vile vile aya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, aliwaambia kuambia maswahaba zake katika baadhi ya vita, qad adhina lakum an tastamti'u, mmepewa idhini ya kufanya tamattu, kustarehe na akina mama. Fastamti'u, basi stareheni. Kawapa ruksa. Ayyuma rajulin wa imra'a tawafaqa bainahuma thalatha layalin, yoyote mwanaume na mwanamke wakiafikiana kwamba watamata, wafanye starehe hizo siku tatu, hakuna shida. Fa in ahabba an yatazayada, na kama watataka kuzidisha zaidi ya siku tatu, au yatataraka, au akitaka kuacha, taraka, wanaacha. Hadithi hii amepokea Imamu Bukhari. Naona yuko katika kitabu ambacho ni asah baada al-Quran. Hadithi ni sahihi kabisa, haina mashaka kabisa. Hadithi hii wakasema kutokana na aya na hadithi hii ambayo ipo katika kitabu chenu ambayo ni asahu kitabu baada al-Quran, inathibitisha mutaa ipo. Wakaendelea wakasema, ma kanat almut'a illa rahma, jamani, mutaa haikuwa isipokuwa ni rehma, ni huruma. Rahimallahu biha ibada, Mwenyezi Mungu amewahurumia waja wake wasipate pate tabu. Mambo anza kuleta mahari, sijui kuanza kuna mambo mengi. Hii ni rahma. Rahimallahu biha ibada, Mwenyezi Mungu amewahurumia waja wake. Laula naha Umar anha, lau kama asingekataza Umar hii ndoa ya muta, lamma ihtija ila zina, isinge hitajia watu kuzini abadan, siku zote. Yani zina zote mnazoziona hizi ni sababu ya Umar. Hizi zina mnazoziona zinazoendelea, huu ni msimamo wa makhawarij na hawa jamaa. Zina zote hizi mnazoziona ni Umar huyu. Mwangalie, hizi ni chuki, ni chuki binafsi. Kwa nini usiseme Mtume sallam anatataja hadithi za Mtume sallam? Anasema ni Umar huyu. Sasa wanasema kama ingekuwa muta imekatazwa isingeendelea mpaka Umar akataze. Kwani mangapi yamekatazwa na Mtume sallam, sasa hivi tunaendelea kuyakataza? Kwa ina maana kukatazwa na Mtume sallam jambo ndio ile jambo haliwezi kufanyika, na likifanyika ndio basi watu waendelee. La, muta ilikatazwa na watu, kuna ambao wakawa wanaingia kwenye chochoro wanaendelea kufanya, na Umar ibn al-Khattab akakataza. Kwa hiyo wanasema wanamlaumu Umar, anasema huyu ndio amesababisha yote haya, zina zote zinazoendelea, lakini kama asingeamua angeliachia hivi hivi, mashallah zina isingekuwepo kabisa. Ahlus Sunna wanasemaje? Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema anna Aliyan Radhiyallahu anhu qala li Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Siku moja Ali bin Abi Talib, angalia silsila ni Ahlul Bait. Huyu ni Ali bin Abi Talib na huyu ni Abbas, wote ni ukoo mmoja, ni katika Ahlul Bait. Ali anamwambia Ibn Abbas, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, alikataza an nikahi almut'a, ndoa ya mut'a, wa an luhumi alhumur alahliya, na kula nyama ya punda wa nyumbani, punda kihongwe, zaman Khaybar, katika zama za Khaybar, katika vita vya Khaybar Mtume alikataza vitu hivi. Hadithi wanaizungumza, anaizungumza ni Ali, anamwambia Ibn Abbas kwamba mimi nimemsikia Mtume alikataza ndoa ya muta, na pia alikataza watu, aliharamisha watu kula nyama ya punda kihongwe katika zama za vita vya Khaybar. Leo watu wanakuja kusema ni Omar amekataza. Kwa nini usiseme Ali? Na Ali ndo anathibitisha, na hadithi iko kwenye Bukhari. Leo unakuja kusema aliyekataza ni Omar, kwa nini usiseme na Ali pamoja na Ibn Abbas aliambiwa? Kwa hiyo hiyo inathibitisha kabisa kuonesha kwamba hawa wanalao jambo, wana ufursi na Uarabu. Waqal aidan, na akasema vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, inni qad kuntu adhantu lakum fil istimta' minan nisa, mimi nilikuwa nimewapa ruksa ya kuweza kustarehe kufanya ndoa ya muta na wanawake. Wa inna Allaha, natambueni ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu qad harrama dhalika ila yaumil qiyama, ameharamisha hivi sasa hilo mpaka siku ya kiyama. Rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Muslim, ila alitupokea Bukhari, hii ameipokea Muslim. Sasa angalia, Mtume anathibitisha mwenyewe, nilikuwa nimewapa idhini ya kufanya mutaa katika vita kadha wa kadha, lakini tambueni ya kwamba qad harrama dhalika Allah subhanahu wa ta'ala ila yaum alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mpaka siku ya kiyama. Wewe unataka maneno ya nani ambaye haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyakubali? Wewe unataka maneno ya nani? Ya Wafursi? Kama unataka maneno ya Wafursi endelea, lakini hii ni zina. Kama mtakavyoona, kuna imamu miongoni mwa imamu wa Ahlul Bait anathibitisha kwamba hii ni zina. Anasema walam yathbut, Ahlus-Sunna anasema walam yathbut an Ali fi ibahati almut'a, haijawahi kuthibiti kwa Ali kuhalalisha muta hata hadithi moja fi ahdi, katika zama zake. Waqala Ja'far Sadiq, imamu wa sita huyu Ja'far Sadiq, kama sijakosea, na kama nimekosea basi ni imamu katika imamu 12. Ja'far Sadiq anasema aliulizwa kuhusu muta, unasemaje kuhusu hukumu ya muta? Faqal hiya zina biaini, hiyo ni zina kabisa, oji, haina tashubwa. Akasema hiyo ni zina oji kabisa, haina tashubwa. Rawahu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda naona nimalizie pointi ya sita kwa haraka haraka. Hii ni ya kwenda rafurodi kuacha lami. Ndugu zangu katika imani, itianul mar'a fi dubriha, kumwendea mke wa mwanamke katika utupu wake wa nyuma, kwa maana kinyume na maumbile, hili ni jambo baya sana. Hili ni jambo ambalo hata watu wasiokuwa na dini, hata watu wenye itikadi ya kwamba wao ni kitabia manaswara, hili swala wanalipiga vita sana. Sikwambii Muislamu aliyestaarabika. Ndugu zangu katika imani, hawa wamechanganywa na aya. Unajua hizi aya kutafsiri kwa kutumia vichwa ndio shida. Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni makonde yenu, ni mashamba yenu.
Fa'atu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu vyovyote muwezavyo. Hapo kwenye anna shi'tum, vyovyote muwezavyo. Sema hamna shida, Qur'ani imeshathibitisha kwamba unaruhusiwa mbele nyuma, hakuna shida. Sasa nani kakwambia hiyo ndo tafsiri sahihi? Hiyo tafsiri ulioelewa wewe nani kakwambia? Lakini wao wakachukulia aya hiyo kwamba ndiyo ushahidi. Kisha kuna mtu anaitwa As-Sayyid Asistani. Huyu bwana anasema itiani zauja fi dubriha in kana birdaha la basa bihi. Huyu bwana anasema, Asistani huyu anasema itiani almar'a au zauja fi dubriha, kumwendea mke kinyume na maumbile, rafrodi, in kana biridhaha, ikiwa yuko radhi yeye anataka, la bas, hakuna shida, la bas. Ama biduni ridaha, ama kama hajakubali hajaridhika, fala yajuzu, anasema haijuzu. Lakini ukamshawishi akikubali, rafrodi ifanye kazi. Huu ndio msimamo wa hawa jamaa. Ala kulli hal, waqala baadhi ulama ashia, na baadhi ya ulama wa Shia wanasema anna hadha alfi'l makruhu, hiki kitendo ni makruhu tu jamani, hakijafika hadi ya tahrim wala makruhu tanzih, ni makruhu tu, ni kama vile umekula unasimama, umesimama, sio kitu kibaya sana. Baadhi ya wanawachuoni wao wanasema namna hiyo. Wala yuhram, wala si haram, wala yuhram itiani almar'a fi dubriha, wala si haram kumwendea mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Sasa hii ni hoja zao au hizi ni kauli za wanaochuoni wao. Wana aya na wana kauli za wanaochuoni wao. Ahlus-Sunna wal Jamaa wao wanasemaje? Wao wanasema kwanza, jinsi ilivyotafsiriwa aya imetafsiriwa kimakosa. Aya imekuja kuelezea kaifia au ni staili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatafsiri. Mtu akitaka kumwendea mkewe kwa staili ya mbele, kwa staili ya nyuma, kuna lugha nyingi wanaziita. Sio vizuri kutaja katika majlisi hii kwa sababu kuna watoto, lakini staili ziko nyingi. Sijui mbuzi kafanyaje, kifo sijui cha nini, zote hizo, popo kalala, zote zipo. No, Mwenyezi Mungu amezungumza hapo katika Qur'ani, fa'atu harthakum anna shi'tum, endeeni makonde yenu kwa staili yoyote mnayoweza. Sasa wao badala ya kutafsiri staili wakatafsiri ni rough road. Hiyo tafsiri haipo na hakuna sahaba wala tabi tabi wala Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafsiri tafsiri kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka namalizia, anasema mal'un, amelaaniwa, man ata mraatahu fi dubriha, yeyote atakayemwendea mkewe katika utupu wake wa nyuma. Sasa kama laana Mtume sallam kashaiweka laana katika hilo swala, wewe unasema nini tena hapo? Kisha hadithi nyingine ambayo imekuja katika mazingira tofauti tofauti, mal'un man ata mra'atan fi duburiha, amelaaniwa, analaana mtu atakayemwendea mwanamke katika utupu wake wa nyuma. Waqala al-Qurtubi, na akasema Imam Qurtubi katika hadithi iliyopokewa na wanawachuoni wengi, yuhramu dhalika, inaharamishwa ile mutlaqan, moja kwa moja.
Hadithi nyingine Mtume sallam ambaye amesahihisha Albani anasema la yandhuru Allahu lirajulin, Mwenyezi Mungu hamuangalii kwa jicho la rehma. Na ikija hadithi katika mazingira kama hayo, Mwenyezi Mungu hakuangalii, ina maana wewe utakuwa ni katika watu ambao ni waovu kiasi kikubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu amwangalii mwanaume ambaye jamaa amrata fi duburi, amekutana na mke wake katika utupu wake wa nyuma. Hadithi mpokea Imamu Ibn Majah. Maulama wa tafsiri wakazungumza maneno yafuatayo, wakizungumzia ile aya ambayo wayasaluna kanil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi. Qul huwa adha, waambie hiyo hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisa fil mahid, jitengeni, jiepusheni na wanawake wanapokuwa katika hali ya hedhi. Hii ni najis, hii ni sehemu ambayo umeruhusiwa, lakini wakati fulani unatakiwa uache. Jitengeni na wake zenu wanapokuwa katika wakati wa hedhi. Sasa ulama wa tafsiri wanatuambia fa idha kana makanu alhaid la yajuzu itiyani, kama ile sehemu inayotoka hedhi huruhusiwi kuiendea hala alhaidhi, wakati wa kutoka hedhi, likaunihi adha, kwa sababu hedhi ni uchafu. Famin babi aula la yajuzu itiyani almar'a likaunihi ashaddu wa najasa min makani alhaid. Sasa kumwendea katika eneo ambalo silo, eneo ambalo ni baya zaidi, hii ni damu na ni sehemu ambayo umeruhusiwa, lakini kumekatazwa. Je, katika sehemu ambayo kwanza hujaruhusiwa, alafu sehemu inayotoka najisi ambayo ni ashad, ambayo ni kali kweli kweli kuliko hiyo, min babi aula. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi anasema harrama Allahu ta'ala al-farj hala al-haid, Mwenyezi Mungu ameharamisha kutumia tupu ya kike wakati wa hedhi liajli najasa, kwa ajili ya najisi al-ardha, najisi ambayo inayotokea, ambayo imezuka, sio dawamu, sio ya kudumu, imezuka tu, lakini imekatazwa. Fa aula an yuhrama ad-dubur liajli najasa allazima. Sasa kukatazwa mtu kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile, hiyo inakuwa ni lazima sana, kwa sababu najisi yake ni mustamir, inaendelea. Ndugu zangu katika imani, muda utoshi, kama nilivyoahidi, itabidi niishie hapa kwa kile ambacho nilichokizungumza. Ndugu zangu katika imani, tukifanyie kazi. Sina budi kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.